Mimi na support maandamano Sauli, tuko na njaa, hata tuko na shida, hata saa hii mimi sijakunywa chai.
Watoto waende shule. Watoto watolewe waende shule. Nataka baba peke yake.
Mimi naitwa Linus. Vile nimekuja town tukakutana na baba, watu wakakuwa na tension kidogo, lakini nimesikia vizuri because baba anaweza tuelezea kitu ambayo inaendelea, atupange na tujue tutafanya nini, atuelezee vile tutaamua kufanya. Unajua baba akisema twende left, tunaenda left, akisema right, right. Uchumi umekuwa ngumu bwana, lazima watu wajipange. Ndio.
Kwa mfano leo hii siku ya Ijumaa kulikuwa na hiyo Sabasaba. Ukiangalia tu kamera hii, ulihudhuria Sabasaba?
Yeah, nilirudia Sabasaba.
Kamkunji uliingia?
Niliingia Kamkunji.
Unasema hali ilikuwaje? Labda hotuba ya baba na wale viongozi wengine waliokuwa na maandamano nao, labda hiyo hotuba ilibadilisha maisha ya mtu?
Ya, hiyo unajua kwa sababu ya kusema hivyo vile Raila alisema pengine inaweza tusaidia kwa mambo mengine because Raila watu wanamsikiza na akituambia kitu tunaweza sema ndio kwa sababu amesema. Sisi wengine wewe ukisema hutajitetea. Ndio.
Kwa hivyo unatarajia nini baba akitoka hapa juu? Labda atakuwa anazungumza na Wakenya hapa chini, aseme nini kuhusiana na hii yote?
Baba tuambie tu vile uchumi iko bana. Mambo kama chakula itarudi chini, uchumi kama itarudi chini, unajua mambo baba akituelezea then atupea mwelekeo mzuri. Tutaona vile tunaweza fanya.
Kwa majina naitwa Brian Omondi Oduogi kutoka Kisumu, lakini hapa Nairobi naishi Umoja. Mimi kenye nilikuwa naomba, venye tumeona baba hapa tumefurahi sana. Na tulikuwa tunaomba tu kitu moja, kuna kijana wetu walishikwa ile siku ya maandamano na walipelekwa Central. Na juzi jana asubuhi tulirauka hapo, tukawa tunaweza watoa, ilikataa. Hadi tulikuwa na hadi Mheshimiwa Otiende Amollo alikuja, ilikataa, alituambia leo tupatane kotini Milimani. Ambapo asubuhi tumerauka hapo, mavijana wetu walichukuliwa hapo, walipelekwa kotini, hadi sasa wako hapo. Venye tumeona baba ametokea ground, ndio maana tumetoka huko kotini tumekimbia tu tukuje tuambia baba hiyo kitu kana anaweza tusaidia. Vijana wetu wako 35 in number.
35 in number.
35 in number, yes. Na tulikuwa tunaomba tu kitu moja tu. Hata kama baba atawashughulikia watatoka, lakini unajua kila mtu anatoka place yake. Tulikuwa tunaomba tu kama anaweza saidiwa tu na Ferrari tu na kitu kiasi kuingia kwa nyumba, tutashukuru tu kama vijana.
Labda kama kuna yule unamjua kwa majina, labda unitajie wawili watatu ambao unawajua kwa majina.
Wenye wako hapo kwa mimi najua kijana wangu wako hapo Joseph Otieno Duor. Ni kijana wangu tunafanya naye kazi hapo Umoja tena hapo kando ya police station hapo car wash. Hapo ndo base yangu, hapo ndo tunafanya naye kazi. Ambapo venye alishikwa, nimekuwa na wasiwasi siku mingi sana. Huyo kijana wangu na mwingine anaitwa Brian Ochieng, mwingine anaitwa Kevin Otieno. Hao ndo nawajua, lakini they are 35 in number total.
Mimi naitwa Steven Mondo. Mimi ndio nilishikanisha Uhuru na Raila. Na hii BBI ni mimi mwenye kutengeneza tukiwa watu wawili. Na kwa hii BBI mimi sionekanagi ndani. Na iko kwa YouTube. Ukitaka kuisoma iko ujumbe kutoka kwa ujumbe kwa Wakenya kutoka kwa Mr. Mondo. Iko kwa YouTube. Ukitaka kusoma iko hapo. Ukitaka kusoma ile ingine ni ya Kikuyu. Inaandikwa BBI handshake ngeithi cia thayu. Ni mimi. Kenya mzima usione mtu mwingine. Mimi ndio nilishikanisha Uhuru na Raila na ako hapa.
Kwa hivyo hii maandamano ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga amesema yarejelewe kwa sababu uchumi umezorota, una support maandamano?
Mimi na support maandamano Sauli, tuko na njaa, hata tuko na shida, hata saa hii mimi sijakunywa chai, hata ukiniona mimi navaa namna hiyo sijakunywa chai. Nataka kumuona hii kinara ndio nimwambie mimi niko hapa na niko na shida.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.